Nilikuwa naangalia sheria ya sexual and reproductive rights. Sijui hii imefanya kazi positively au sijui. Pengine wanawake wamejitambua haki zao za kuzaa. Kwa hiyo ukiangalia population yetu Tanzania ni watoto wengi kuliko watu wazima. Kwa nadhani ile right ya kuzaa mwanamke kaifahamu, na kwa hiyo ameamua yeye awalete tu. Nilikuwa kwenye ziara juzi, nilikuwa nimepita Geita kwenye kitongoji kimoja. Mbunge anadai pesa na ananiambia mimi hapa kwa mwezi watoto 1000 wanazaliwa. Na hicho ni kituo hiki kimoja kwenye hilo eneo. Ana vituo vitano, lakini kimoja kinazalisha 1000 kwa mwezi mmoja. Sasa huku miaka kadhaa tunaambiwa kuna reproductive, sijui sexual and reproductive rights, sexual and reproductive education, sexual and reproductive sijui kitu gani. Sasa unajiuliza, sasa wanawake wameelewa ndio wameamua kufanya hivi au hawajaelewa wanawaleta tu au ni nini? Kwa hiyo ndio tathmini ninazosema zifanywe hizo, tuone gaps ziko wapi. Je, ni uelewa wa kuzaa tu au ni kutokuelewa? Na kama ni uelewa kutokuelewa, miaka yote tuliokwenda na hili jambo, impact yake iko wapi? Ni mambo tu ambayo najiuliza uliza mwenyewe. Sasa kwa ujumla ni vyema tukaiwezesha jamii ya Kitanzania kukubali, kufanya tathmini na kubaini mila na desturi zote kama nilivyosema zinazoimarisha haki na kuondokana na zile ambazo haziimarishi haki.